Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, natumai ungependa sana kusikia sauti ya Mungu, yaani Mungu anene nawe. Swali ni je, umewahi kujiuliza Mungu anaponena huwa ananena kwa sauti ya aina gani? Kunaye mtu katika Biblia ambaye Bwana Mungu alinena naye. Hebu tusome habari hiyo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, mlango wa 19 kifungu cha 11 hadi cha 16. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita. Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivuja-vuja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika, mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Tunamuona Bwana Mungu akinena na nabii Eliya. Kabla ya tukio hili, nabii Eliya alikuwa amemuomba Mungu, akawa amemuomba alete moto kutoka mbinguni, na jambo hilo likatendeka na moto ukashuka toka juu mbinguni. Kwa kufanya hivyo, Bwana Mungu akajionyesha ya kwamba ni yeye tu ambaye ni Mungu wa kweli. Kile kilichofuata ni kwamba nabii Eliya aliwaua manabii 850. 450 manabii wa Baali na 400 manabii wa Ashera. Unaweza kusoma habari hiyo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango wa 18 kifungu cha 19. Yezebeli mke wa Ahabu mfalme wa Israeli alikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wakiabudu miungu hiyo. Aliposikia ya kwamba Eliya aliwaua manabii hao wote, aliwaka moto. Kuna watu wanapomtazama mtu akiwa amekasirika sana, wanasema ya kwamba anawaka moto. Yezebeli akawa anawaka moto na akawa anapumua kama kifaru. Akaapa ya kuwa angemuua nabii Eliya. Nabii Eliya aliposikia ya kwamba Yezebeli ameapa ya kuwa lazima atamuua, aliogopa sana. Akaogopa mpaka akamuomba Mungu akiomba afe. Ukisoma hapa katika kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango wa 19 kifungu cha 4, utamsikia Eliya akijiombea afe. Katika maombi yake anasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Bwana Mungu wetu ni mwenye neema. Badala ya kumuua, tunamuona akinena naye. Na kuna wakati Bwana Mungu alinena na wana wa Israeli akiwapa sheria, akiwapa amri 10. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 hadi wa 24 utaiona habari hiyo. Na katika kifungu cha 18 tunasoma na kusikia hivi: watu wote wakaona umeme na gurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Pengine wakati nabii Eliya aliposikia ya kwamba Bwana Mungu atanena naye, yawezekana ile picha ambayo ilikuja katika fikra zake ni picha hii. Lakini hapa katika kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango wa 19 kifungu cha 11 tunasoma hivi: na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Neno linaendelea na katika kifungu cha 12 tunasoma, na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Bwana Mungu akanena kwa sauti hiyo ndogo ya utulivu. Katika kifungu cha 15 tunamsikia Bwana Mungu akinena na Eliya na kumwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Sauti ni dogo na yenye utulivu, lakini Bwana Mungu anaitumia na kuyanena mambo makuu. Anamwambia Eliya aende akamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Shamu ni ufalme wa watu wa mataifa. Na hapa tunamuona Bwana Mungu akimtuma Eliya aende akamtie mafuta Hazaeli ili awe mfalme wa ufalme huo. Na kwa hivyo tunamuona Bwana Mungu akiwa mfalme wa wafalme. Yeye ni mfalme wa wafalme, na tunamuona akiongea kwa sauti dogo ya utulivu. Anaendelea na katika kifungu cha 16 tunamuona akimtuma Eliya ili kumtia mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli. Yeye ni mfalme wa wafalme na pia ndiye anayewateua manabii. Anamtuma nabii Eliya na kumwambia amtie mafuta Elisha awe nabii mahali pake. Anatumia sauti dogo ya utulivu, lakini anamwambia Eliya ayafanye mambo makuu, mambo makubwa. Bwana Mungu halii na kuomboleza na Eliya na kumwambia, huyo mama ni mbaya sana huyo, tena ni mkali, ati amesema atakuwa, sijui tutafanya nini. Hafanyi hivyo. Yeye anajua ya kwamba yeye ni Mungu mwenye uweza, ndiye mwenye usukani, na mambo yatatendeka kadri ya mapenzi yake. Ukisoma neno la Mungu utasikia ya kwamba Bwana Mungu alimtumia Eliya na akatoa maneno ya unabii, akasema ya kwamba Yezebeli atakufa na nyama za mwili wake zitaliwa na mbwa. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Mwanamke aliyejiinua Akawa mwenye kiburi, akaona kana kwamba angeweza kumuangamiza nabii wa Mungu kwa nguvu zake. Yeye ndiye aliyekufa, na si kufa tu, akafa kifo cha aibu. Bali nabii Eliya badala ya kuuawa hata hakufa, hakuoja kifo. Alichukuliwa na magari ya moto akapelekwa mbinguni. Sijui kama unajua ya kwamba Bwana Mungu anaendelea kunena na watu wake. Ananena nasi na ananena nasi kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 kifungu cha 28 hadi cha 30 linasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo anayenena. Anatuita twende kwake na anasema ya kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ananena kwa sauti dogo ya utulivu. Na katika Ufunuo mlango wa 3 kifungu cha 20 anasema, tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu ni mwenye uweza, ana nguvu na anaweza kuugonga mlango na kuuvuja. Na pengine waweza kudhani ya kwamba ananena hivi,
Mimi nimekuja na ni lazima uokoke, uokoke sasa hivi, na usipookoka utakiona. Ni lazima uokoke na uokoke, uokoke sasa hivi.
Haneni hivyo. Ananena kwa sauti dogo ya utulivu. Jambo la kututia moyo ni kwamba Bwana Yesu ananena nasi. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 1 kifungu cha 1 na cha 2 linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Je, umeisikia sauti yake? Hebu tusome waraka wa pili kwa Timotheo mlango wa 3 kifungu cha 16 na cha 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadimisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu ananena nasi kwa neno lake. Ananena nasi kupitia kwa neno lake lililoko katika Biblia. Na unapoisoma Biblia, upepo hauvumi, nchi haitetemeki, na hata moto hauwaki. Anaponena nasi kwa kutumia neno lake, ananena kwa sauti dogo ya utulivu. Je, utaisikiliza sauti hii na kuitii, au wewe unataka kusikia sauti ya kuogofya? Kunayo hadithi ya mwanamume aliogeleshwa na mwanamke, na huyo mwanamke akamwambia ya kwamba alikuwa ametumwa na Mungu. Katika kijiji fulani palikuwa na mwanamume, na huyo mwanamume alikuwa na mke. Mke wake alikuwa mjamzito na walikuwa wakigojea kupata mtoto wakati wowote. Siku moja mwanamke alimtembelea. Mwanamke akaja na akamwambia ya kwamba ametumwa na Mungu. Akanena naye akamwambia, huyo mwanamke unayekaa naye na kusema ya kwamba ni mke wako, si mke wako.
Huyo si mke wako, unatakiwa umtupe, uachane naye. Huyo mwanamke atazaa mtoto ambaye hana mikono na hana miguu. Mwanamume alipoisikia habari hiyo alihuzunika, akahuzunika sana, lakini akaamua ya kwamba yeye hataamini sauti yoyote. Akasema yeye atasimama na neno la Mungu. Na kwa sababu neno la Mungu halikumwambia aachane na mke wake, yeye akaamua atamtumaini Bwana. Yeye na mke wake wakaomba na wakamtumaini Bwana. Wakati ulifika na mtoto akazaliwa, akazaliwa akiwa mwenye afya, akiwa na viungo vyote vya mwili. Mwanamke akawa alikuwa amemuogelesha kwa sauti ya kuogofya, lakini hakuwa akitumiwa na Mungu. Kulikuwako na kijana, na alipokuwa akikua, alikuwa akiwaona watu wakiwasaidia maskini. Hao watu wenye nguvu wakawa wanakuja wanatumia vipaza sauti, na wakawa wanatubuizwa, wanatukuzwa, wanasifiwa. Nao wakawa wanapaza sauti na kusema vile watakavyowasaidia wanyonge. Kijana alisoma, akasoma akamaliza masomo ya msingi, akasoma sekondari akamaliza, na akawa amepita vizuri sana, lakini akawa hakuwa na karo. Alipokuwa akiwaza na kuwazua, akijiuliza atafanya nini, kukawa na mtu ambaye alikuja na kumwambia ya kwamba kuna mtu ambaye angemsaidia. Kijana akaamua kumwandikia barua, na akamwandikia barua. Akawa anadhani ya kwamba kama huyo mtu atamsaidia, atakuja, watu wa kijiji waitwe mkutano, kuwe na vipaza sauti, huyo mtu atubuizwe, asifiwe, atukuzwe, na hatimaye apaze sauti na kusema ya kwamba atamsaidia. Kijana huku akiwa anagojea hiyo siku ifike, akapata barua. Akaona barua imetoka kwa yule mtu ambaye alikuwa amemwandikia. Kijana akasoma na kusikia ya kwamba huyo mtu alikuwa ameamua ya kwamba atamlipia karo katika chuo kikuu. Wakati ulipofika wa kuingia katika chuo kikuu, kijana alishangaa kukuta ya kwamba huyo mtu alikuwa ametuma pesa ili kumlipia karo. Hebu niifupishe hadithi, niseme ya kwamba huyo mtu alimlipia huyo kijana karo, akamlipia mamilioni ya pesa mpaka huyo kijana akamaliza, akahitimu na hata akaajiriwa. Mfadhili akanena na kijana kwa kutumia barua na mambo makubwa yakatendeka. Njia mojawapo ya zile Bwana anatumia ili kunena na watu wake ni sauti dogo ya utulivu. Anatumia neno lake. Anaponena nawe kwa kutumia neno lake, mtii. Kama hujamwamini Bwana Yesu, Bwana Yesu ananena nawe na kukuambia, tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Anakuambia mfungulie mlango wa moyo wako, na hakika atakuokoa. Muamini Bwana Yesu, na kama umemwamini na anakutuma kwa kutumia neno lake, mtii. Isikie hiyo sauti dogo ya utulivu na utii. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.